Moja kwa moja kwa vidokezo ni kwamba masorovea kote nchini wamekongamana huko Mombasa kujadili mbinu na kuboresha mpango wa serikali wa kuboresha mfumo wa ardhi sasa unaolenga kutumia teknolojia kutatua changamoto za ardhi nchini.
Naam, kwa hivi sasa wadau katika sekta ya ardhi pia wanalenga kutoa mwelekeo kuhusu njia mwafaka la kutatua baadhi ya mizozo ya ardhi nchini, hasa Pwani ambapo wengi hawana hati miliki.
Na Francis Mtalaki anafuatilia kongamano hilo ambalo ngoa nanga hii leo. Na Francis Mtalaki, tufahamishe mengi ni kwamba yapi mapya ambayo yameangaziwa katika siku hii ya leo?
Naam, hii leo Rashid na Lulu ni siku ya kwanza ya kongamano hili ambalo linalenga kuweza kutoa baadhi ya mapendekezo hususan katika sekta ya ardhi, Wizara ya Ardhi, na jumla ya masorovea wasiopungua 800 wako hapa, wamekongamana hapa pamoja na wadau katika sekta ya ardhi kuja kujadili mengi, lakini kuu zaidi ni ule utekelezaji wa kuweza kutumia teknolojia. Itakumbukwa kwamba Wizara ya Ardhi iliweza kutangaza kwamba ule mfumo wa ardhi sasa ambao umeanza kufanya kazi unakwenda kurahisisha baadhi ya Wakenya jinsi ya kupata hati miliki, jinsi ya kupata baadhi ya huduma katika Wizara ya Ardhi. Lakini masorovea ndio muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba je, hati miliki unayopewa ni halali na kiasi cha ardhi ni kipi na kiko wapi, pamoja na kuweza kutumia teknolojia. Niweze kujiunga na rais wa masorovea katika taifa hili la Kenya. Tueleze majina yako, alafu tuambie labda umuhimu wa kongamano hili ukizingatia kwamba kuna mfumo wa ardhi sasa ambao unashabikiwa na serikali.
Good morning na
Kwa Kiswahili tafadhali.
habari ya asubuhi. Karibu kongamano letu la mwaka huu kama taasisi ya Masoroveya Kenya ISK. Kongamano hili tumeiandaa kujadili teknolojia na innovation kwa mambo ya ardhi, tunaita kwa kimombo technology and innovation in the land sector for a better future. Vile unaielewa, technology inarahisisha kazi kwa sekta hii ya ardhi na masekta zingine zote, na sekta ya ardhi ndio sasa imeanza kuadopt ama kuweka mfumo wa teknolojia katika hii nchi.
Huu mfumo wa ardhi sasa manufaa yake ni yapi, na labda kuna changamoto zote ambazo mmezishuhudia kama masorovea na mnahitaji serikali iweze kubadilisha?
Ardhi sasa, mfumo wa ardhi sasa iliyoletwa na serikali mwaka uliopita ni mfumo ambao utarahisisha kufanya kazi katika Wizara ya Ardhi. Inamaanisha kuwa mtu mwenye anafanya kazi huko anaweza kuhudumia mwananchi kwa haraka. Cheti unachopewa iko na uhakika, kwa sababu huwezi kuwa na ile changamoto where kwa nchi kunapata upande zingine wanasema kuna double title. Saa hii ukiwa na ardhi sasa, title ni title moja tu. Kwa hivi sasa kuna changamoto mingi kwa sababu kuna cheti mingi ambazo zinafaa kuwa converted into digital, na hiyo process inachukua time. Ndio unaona watu wanasema ardhi sasa iko slow kidogo, inaleta changamoto mingi kwa sababu inawekwa wakati iko live, yani kuna matitle na maps ambazo ziko already zinakuwa digitized. So hizo changamoto tu serikali itaendelea kushughulikia ikiwa inafanya kazi na taasisi kama yetu ya Sorovea na other stakeholders to ensure that kwa miaka 2-3 hivi the system inaweza fanya kazi vile tunaitarajia, but kwa hivi sasa kuna changamoto mingi.
Na kando na hizi changamoto, labda kuna baadhi ya wale wa Kenya wanasema kwamba kumekuwa inachukua muda mrefu kupata hati miliki. Je, ni kipi serikali inaweza kufanya ili kurahisisha? Maanake nyinyi mtakapomaliza kazi yenu kuna baadhi ya taratibu ambazo zinahitajika kufanyika.
Serikali inaanza mpango wa kupatia watu hati miliki na ishaanza. Kwa miaka 10 iliyopita serikali imepeana kama hati miliki milioni 5, na hiyo ni kuweka pesa ama budget ku ensure that watu wanapewa hati miliki, survey inafanywa, na hiyo ni program serikali inafaa kuweka kwa budget ya serikali ya kila mwaka.
Ku ensure that zile areas hazijafanywa survey na hatimiliki hazijapeanwa zinapeanwa. Inahitaji pesa kufanya hiyo kazi.
Na mko katika pwani ya Kenya, na kinaya kikubwa ni kwamba hapa ndo kuna matatizo mengi ya suluhisho namna gani?
Matatizo ya ardhi sio pwani peke yake, ni kila mahali, na haya matatizo inatokana vile Kenya ilianzilishwa. We call it historical injustice. Vile mkoloni alikuja akatwaa mashamba akapata hatimiliki, lakini wenyeji wenye walikuwa wanaishi hawakupata hatimiliki. So vizazi zijazo kupata ile access to land ikakuwa challenge. Ndio naona hawana mashamba, hawana mapato, ndio unaona kuna hiyo kilio that ardhi iko changamoto Kenya, not and more specifically huku pwani. But I think kila mahali kuna changamoto mambo ya ardhi, na tunasema serikali inafaa kushughulikia haya changamoto ya historical injustice through National Land Commission. Vile unajua kuna taasisi ya National Land Commission iliyobuniwa na katiba kushughulikia hiyo mambo.
Asante. Labda kwa sekunde 30 ukisonga hapa tueleze labda kwa serikali inayokuja mnapendekeza iweze kufanya nini hususan kuweza kutatua mambo ya ardhi?
Asanti. Nitaongea kwa lugha ya Kimombo kidogo sababu yale maneno tungetaka sana serikali ijayo na ile parliament itakuja iangalie ni kwamba our constitution ilitupatia nafasi ya ku review and reform the land sector, na sasa tuko kwa ile kiwango ya kufanya land laws zile zitafanya hiyo maneno ya constitution iweze kufanya kazi. So tungeomba ile wale wanasiasa wanaopiga campaign sahii wakumbuke sisi tunawangojea kwa ile parliament ijayo ndio watupitishie the laws that will make the dream that was captured in the constitution to become live. We have the Surveying Act, the National Surveying Mapping Policy. That one will be done by the coming cabinet. We also have the valuation, because maneno ya valuation are very important because the counties will be able to get their revenue from land rates. And now we have very many bills as ISK that we have supported and championed, and we are waiting for them to work with them. And if they can deliver that, we'll be very happy, because that way now we know that whatever we dreamt of will come into actualization.
Asante sana. Nafikiri wameweza kuwasikia wanasiasa ambao wanatafuta uongozi hususan wale ambao wa kipute cha urais kwamba wanahitaji baadhi ya mageuzi ndiposa sekta ya ardhi ama wizara ya ardhi iweze kupata kila mmoja aweze kupata hati miliki na matatizo na mizozo na mkwaruzano ambayo imekuwa ikishuhudiwa kote nchini iweze kuzikwa katika kaburi la sahau. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki,